Turudi kwenye maslahi ya nchi. Nimezungumza na madiasporas wengi kutoka sehemu nyingi duniani, na moja ya kitu ambacho wanakiuliza ni kwamba kila mmoja ninayemsikiliza, mnasoma vitu vikubwa sana, mnaongeza maujuzi, mpo kwenye nchi zenye uwezo kuliko sisi. Ni jinsi gani ambavyo kuna mfumo rasmi wa nyinyi kuja kuifaidisha nchi?
Kwangu mimi, kwa mfano, mimi malengo yangu nikimaliza ni kufanya labda kazi kama mwaka mmoja miwili rasmi, alafu kurudi Bongo. Yaani naona maisha yangu yakiwa Bongo. Hiyo ni mimi. Ila kwa wengine washikaji tunavyoongea na tunavyokaa nao na nini, sio kila mtu anataka kurudi Bongo, kwa sababu kwanza hata watu waliopo Bongo wengi tukiongea nao wanakwambia mwanangu usirudi kwa sababu hali ngumu, na wazazi, marafiki, ndugu, na ukiangalia ni kweli, yeah, na ukiangalia ni kweli.
Hali ni ngumu. Okay.
Kwa hiyo inatisha.
Go kwa mara nyingine tena live na G Session ambayo huwa tunajifunza kwa kupata exposure kutoka kila pembe ya dunia, na nimeshazungumza sana watu kutoka kila bara duniani, na leo niko ndani ya USA Marekani, state nyingi ambazo ziliungana na kutengeneza nchi moja ambayo kwa nje unaweza ukaiona kama ni nchi moja, lakini ni nchi yenye vitu vingi sana. Kwa hiyo nimesharudi Marekani, nimeongea na watu kutoka Washington, ile ambayo ipo mpakani na Mexico, sio Washington DC kwa maana ya District of Columbia. Nimeongea na watu pia kutoka New York yenyewe, nimeongea na Roma pia yuko Marekani, nimeongea na watu wengi, na leo nipo na mshikaji mwingine, mshikaji wangu Moses na
Madini.com.
Hi bro.
Ah, mambo vipi?
Poa poa, kwema mzee.
Kwema kwema. Ah,
Nasikia huko ni mchana bana.
yeah, sasa hivi ni pande za saa 7 kasorobo.
Mchana hiyo.
Yes.
Hivyo ilichukua muda gani kukumaliza hilo wenge la mwili kuzoea muda? Sababu watu wengi naongea nao huwa wanasema da, ilinipa tabu sana. Wenzangu wanalala, mimi naamka, wengine wanaamka.
Inazoeleka baada ya muda, kwa sababu ukitaka kuongea na home lazima wawe macho, wewe uwe macho. Kwa hiyo ila uzuri mimi huwa nachelewa sana kulala, kwa hiyo saa kama jana tulikuwa tuna chat ile saa 7 ilikuwa, kwa hiyo wengi wanakuwa wanaamka, kwa hiyo ndo nawapigia simu au muda mwingine mchana huku. Sasa mara nyingi pia inakuwa kazini, ikiwa kazini ina maana huwezi tena kupata muda mzuri ambao wao wako free na wewe uko free, ila nadhani inazoeleka, tumeshazoea.
Oh yeah. Okay, uko muda gani Marekani na uko pande gani?
Niko sasa hivi, huu ni mwaka kama wa saba, na niko mji wa Cleveland kwenye jimbo la Ohio.
Ohio.
Yes.
Hilo Ohio ni Morogoro yao, ni Mtwara yao, ni Arusha yao, ni Mwanza yao.
Swali zuri. Yeah, Ohio sio moja ya majimbo unaweza ukasema ni makubwa kivile au maarufu. Hapana, inategemea tu na mji unaoishi. Mji unaoishi wa Cleveland ni unafahamika kwa sababu za timu za nini za basketball, labda Cavs, LeBron alikuwepo hapo.
Njombe. Okay.
Hicho ni moja kitu ambacho kinakipa umaarufu mji uliopo, ila jimbo lenyewe kama jimbo sio maarufu kivile.
Okay. Okay.
Yeah, ukifananisha labda na California au Florida au Texas, yeah, sio kivile. Kwa hiyo ila ni jimbo kubwa, jimbo kubwa.
Okay, nini unamisi Afrika so far?
Vingi, ingawa kidogo nimezoea maisha ya States, ila vingi, obvious kikubwa chakula.
Yeah.
Nikiwa Bongo obviously wiki haipiti bila kula ugali, ila huku naweza nikahesabu mara ngapi, kwa mfano mwaka jana nimekula ugali. Kwa hiyo vyakula ni big issue tofauti, ingawa sawa unaweza mwenyewe ukanunua unga ukapika, ila ni tofauti.
Okay. Okay.
Na ila kikubwa nachomisi ni aina ya maisha. Maisha huku ni tofauti sana. Kutegemeana pia jimbo unaloishi, kwa sababu ya hali ya hewa baridi. Kwa hiyo muda mwingi watu wako ndani, yani hawazunguki tu nje. Nani yangu culture shock kubwa sana nilipopata kipindi nimefika ni obviously Bongo natokea Dar, kwa hiyo Dar watu kibao.
Yeah.
Shock moja kubwa nilopata kipindi nafika ni huoni watu wakitembea mitaani. Kwa hiyo yani ile nimefika mwaka wa kwanza nilikuwa siamini, inakuwaje hakuna hata mtu mmoja nje, kila mtu yuko ndani, mitaa iko
Unajua Moses, vitu viwili ulivyoniambia ni vitu ambavyo kila ninayeongea naye anaishi Ulaya au Marekani, Marekani yoyote ya kusini ya kaskazini, anakuambia ni moja ya tabu kubwa sana anapata, kwamba ni kitu kinashtua, utasema kuna corona.
yeah.
Yes, yeah, inashangaza ila baadaye unazoea, okay, ndo mfumo wa maisha ulivyo.
Okay.
Ila yeah, hiyo ilikuwa bonge moja la shock kwamba huoni mtu, yani huoni watu wamezagazagaa.
Okay.
Kwa hiyo
Okay, Ohio. Ohio nikitaka kupata ghetto napata ghetto kwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Alright. Yeah, swali zuri. Sasa ukizungumzia jimbo kama jimbo inakuwa ni kwa upana zaidi. Mara nyingi ukizungumzia bei za labda apartment nini inakuwa tuko close kwenye ile real number kama tukiwa kwenye mji fulani. Kwa mfano mimi naishi Cleveland.
Okay.
Yeah, mimi naishi mji wa Cleveland, Ohio, ambao ni kama mji namba 2 kwa hapa Ohio baada ya Columbus ndio mji wao mkuu. Alafu yeah, Columbus nadhani una watu kama milioni 1 hivi. Ohio sisi hapa nini Cleveland hapa tuna watu kama 400,000. Kwa hiyo bei kidogo kutegemea na sehemu ulipo Marekani.
Mm.
Sasa ni majimbo mengi yenye baridi, kwa mfano hapa hii inaitwa Midwest. Bei ni za kawaida kidogo. Ni very affordable. Hata watu kununua nyumba ndio hivyo kukodi. So roughly kama mtu anaishi kwenye one bedroom apartment ambayo huwa inakuwa na chumba, jiko, sebule na choo na bafu, inaweza ikaanzia kwenye kiwango cha chini kabisa, inaweza ikaanzia dola 500 mpaka dola 800 kwa one bedroom apartment.
Mm. Ile milioni 1 na kitu.
Yes. Convert obvious kibongo kibongo inaonekana kubwa, ila kwa
Okay, weka kamera vizuri tukuone kaka.
okay.
Eh,
Yes, ila kwa huku yani hiyo ndo very affordable kwa sababu ni
Okay, tuipime hivi, tuipime kwa hisia, tuipime kwa feeling ya pesa inapokutoka. Unajua ni sawa na ukitokwa na shilingi ngapi, hiyo hiyo dola ngapi, ni sawa ukitokwa na shilingi ngapi ukiwa Tanzania, uchungu wake.
Sasa kwa obvious inategemea na kipato cha mtu, ila kwa kawaida kwa yani kwa wastani raia wengi wa Marekani kodi obvious ndio inakuwa ni sehemu kubwa sana ya kipato chao, ambayo huwa inaanzia kwenye moja ya tatu ya mshahara.
Eh, okay.
So let's say mtu anapokea labda kwa mwezi, just roughly, let's say tuseme kiwango cha kawaida kabisa cha chini, labda dola 3,000 kwa mwezi, unakuta on average wengi analipa rent hapo dola 800 mpaka 1,000.
Mm.
Kwa hiyo moja ya tatu ya mshahara wa mtu roughly huwa inaenda kwenye rent, ambao ndo kiasi kikubwa. Nadhani hata kwa kibongobongo unaweza kukuta ndio hiyo moja ya tatu au robo, mtu labda kama anapokea labda 2.5 2 million, eh?
Mm. Ya, ko feeling ni zile zile, ko feeling ni zile zile.
Yes. Nadhani obvious dunia nzima na nimejaribu pia, nimeishi kwenye miji mingine, yani kodi ndio expense kubwa kwa watu wengi. Yeah.
Hili swali huwa namuuliza kila mmoja na sidhani kama sijui pakoje. Huyu jamaa ana makabila, umewahi kusense ukabila? Kabila yani
Yeah, wazungu hawana makabila.
kabisa.
Wazungu hawana makabila. Kwa mfano hapa Marekani, ya kutegemea na historia ya nchi ya Marekani, ujue ni karibu kila mtu Marekani ni mtu ametoka taifa jingine.
How?
Hata wazungu wenyewe unakuta ni babu yake na babu yake alitoka sehemu fulani ya Ulaya, labda Ujerumani, labda Italy.
Uingereza huko. Eh. Mm.
Unanipata vizuri? Unaona kama nani na load kidogo.
Na nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Okay. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kumuuliza labda Marekani ambaye ni mzungu, unaweza kumuuliza familia yake labda inatokea wapi, ndio atakwambia, mimi baba yangu labda ni Mjerumani, mama yangu ni Mtaliano, au baba yangu anatoka Ireland, mama yangu anatoka taifa jingine. Kwa hiyo unakuta wengine obviously wako hapo toka generation labda ya nne ya tano, mababu zao walifika hapa na wao wakazaliwa na nini, ila wengi ndio hivyo wanatokea Ulaya, wengi ni Ulaya.
Mm.
Kwa hiyo kwa makabila labda ni hivyo kwamba asili yao walipotokea. Yes, na wengine weusi ni historia yao kama inavyojulikana na nini.
Okay.
Yes,
Okay, kuna hii argument moja nataka nijadili na wewe. Wewe umekaa Marekani sana, na kuna mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, unajua anatokea Arusha, by the way, mimi pia anatokea Arusha.
yeah.
Akaniambia, unajua ukiangalia kwa ujumla wake Black Americans haturelate nao kama tunavyorelate na wazungu. Yaani Black America na Waafrika haturelate kama tunavyorelate na wazungu. Na ukiangalia misaada mingi ya watu ambao ni ukimsikia Mwafrika ambaye ametoboa mbele, aidha amechukuliwa na ndugu yake ambaye alikuwa ni Mwafrika akaenda kutoboa, au amechukuliwa na mzungu. Black America ni kama hawana mchango mwingi sana kwa Waafrika halisi. Una comment gani kama mtu ambaye umeishi huko?
Yeah, hilo Hilo swali zuri na ni swali ambalo liko very very sensitive kwa sababu kwa ujumla kuna mahusiano mazuri sana kati ya Marekani weusi na Waafrika. Yeah, na yeah, ni rahisi zaidi nadhani kwa mtu anayetoka Afrika hata kutengeneza urafiki na mzungu kuliko na Marekani mweusi, kwa sababu kwanza kuna stereotypes kwamba kuna vile unajua, kabla hamjakutana na mtu labda wewe umjui, yeye akujui, ila tayari yeye anakuwa na fikra fulani kuhusu wewe, na wewe vile vile unaweza kuwa na fikra kuhusu yeye ambazo si za kweli na Sasa kitu kimoja kikubwa, kwa mfano mimi nilikutana nacho shule, ni kwa sababu shule ndo unakutana na ndio hivyo wazungu, Wamarekani weusi.
Picha linaanza. Okay.
Baada ya interaction mbili tatu unagundua kwamba okay, unagundua jinsi wao wanavyofikiria. Kwa hiyo Wamarekani wengi weusi kwa mfano, na ni kitu ambacho nilijifunza shule, huwa wanadhani kwamba Waafrika tunajisikia kwamba sisi tunajiona ni bora kuliko wao. Ambacho ni kitu ambacho mimi nilikuwa sijui, ila wao ndio walikuwa wanafikiria hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo divide kabla hata ya kutengeneza urafiki ya kunini, tayari wao ndio hivyo wanafikiria kuhusu wewe kwamba wanadhani kwamba mnawaangalia chini hivi kwamba mnajiona nyinyi kidogo ni bora kuliko wao. Wakati wazungu hawana hiyo hawana yani hawana labda hizo stereotypes kuhusu sisi. Kwa hiyo unaweza kukutana na mzungu kutengeneza rafiki kwa kidogo rahisi, hakuna hiyo block kwamba mi nafikiria huyu hivi na huyu anafikiria. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo, I mean, ni
Okay.
na ni kitu ambacho kidogo kinaweka hiyo divide, ingawa obvious mimi na washikaji pia na marafiki wa Marekani weusi na marafiki wazungu, ila ipo hiyo hususani kwa watu ambao
Ukiishi nao wakoje? Ukiishi nao wawili kati ya Marekani mweusi na mzungu. Mimi nimewahi kuishi na rafiki yangu mmoja ni mzungu. Mmoja ya kitu wazungu hawawezi bana kutekea nyumbani. Yaani men, jamaa hawajazoea kutekea nyumba. Mzungu mweusi ni ishu zake jinsi anavyoongea and stuff. Ukiishi nao huko kama binadamu, ni vitu gani unavyoona watu weusi ambao unaona kama mbongo hapana huyu mm.
Yes, hiyo nadhani pia inategemea na mtu na mtu.
Okay.
Hiyo pia inategemea na eh?
Hamna tabia za ujumla za mablack. Hamna tabia za ujumla za mablaki zile ambazo kwa Mtanzania unaona okay.
Pia kwa namna moja au nyingine tuna share vitu vingi sana in terms of yani culturally, kwa mfano vyakula, yani tuna share hivyo vitu in common.
Okay.
Ila hizo tabia nyingine hizo kama labda ulivyosema, yani ukiishi nao na nini, nadhani hiyo inakuwa ngumu kidogo kugeneralize kwa sababu inategemea na mtu na mtu, inategemea na mtu na mtu.
Okay. Okay.
Yeah, ila kwa ile swali lililopita, stereotypes ndio tatizo kubwa sana ambalo linatufanya tusiwe karibu. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilikuwa nadhani kabla ya kuja huku kwamba labda ukifika Marekani itakuwa rahisi zaidi kuwa na marafiki wengi wa Marekani weusi na nini, ila inakuwa sio hivyo inakuwa sio hivyo kivile. Pia culture, kwa mfano mimi nacheza mpira na hichi ni kitu ambacho kidogo cha kushangaza.
Yeah. Bali itabidi turudi kwako tuanze kabisa. Unacheza mpira kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza, hebu jitambulishe kwanza mzee wangu. Na umeniambia unatoka Dar es Salaam.
Okay.
Tumeanza story.
Yeah, sikujitambulisha, tulianza na story moja kwa moja. Yeah, naitwa Moses Nandi.
Yeah.
Natokea Mabibo, Dar es Salaam. Yeah, nimesoma elimu yangu yote ya msingi na pati ya sekondari Bongo hapo.
Oh,
Baadaye nikapata chance ya kwenda South for high school, nikarudi Bongo nikasoma kidogo, nikapata nafasi ya kuja huku Marekani. Kwa hiyo yeah, nilikuja kwa degree yangu ya kwanza nimemaliza ya computer science, ilikuwa computer science.
okay. Unasomea nini degree ya kwanza? Okay.
Yeah, sasa hivi ndo namalizia masters yangu inadili na mambo ya innovation and entrepreneurship.
Okay. So somehow digital una idea nayo.
Yeah, I would say so, yeah.
Okay, nimependa kwamba una upande huo kwa sababu ni upande ambao napenda. Marekani wapo mbele sana kwenye upande huo wa digital. Na juzi kuna mwamba mmoja umeona FTX amewapiga watu duniani.
Mm-hmm.
Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa cryptocurrency, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa teknolojia.
Yeah.
Ukiangalia from Marekani na hapa Tanzania, unahisi tumekuwa tayari kwa kinachokuja mbele yetu?
Hii weekend iliyopita kulikuwa kuna maonyesho makubwa sana ya teknolojia yanaitwa Consumer Electronics Show, huwa yanafanyika mji wa Vegas, jimbo la Nevada, na nilibahatika kwenda kwa mara ya kwanza mwaka huu, yes.
Wow.
Tofauti inavyokuja masuala ya teknolojia na maendeleo kwa ujumla ni kuna gap kubwa sana yani. Marekani kwanza ni nchi kubwa, ina resources. Moja ya kitu kimoja kikubwa ambacho huwa napenda nikitembelea miji tofauti, huwa napenda kutembelea shule zao, vyuo vikuu. Yeah. Kwa hiyo yani kuzungumzia tu swala la vyuo vikuu kwa sababu ndo wataalamu wanatoka huko na nini. Marekani na vyuo vikuu kama 4,000. Yani just imagine, yeah.
Okay.
Na tunazungumzia ukienda kila chuo yani ni kimejitosheleza, yani kuna campus, kuna resources, kuna yani mazingira tu yanakuonyesha kwamba ni jinsi gani ya jamaa wako advance. Sisi kwa level yetu nadhani kwa vyuo labda resources zilizopo na nini bado yani ni of course tuna vyuo vikubwa ndio hivyo UDOM, UDSM, ila ukijaribu kulinganisha kidogo ni kuna tofauti kubwa, kuna tofauti kubwa na kwenye teknolojia ndo nadhani ndo kabisa. Kwa hiyo yeah, utofauti ni ulikuwa mkubwa sana. Sijui labda ulikuwa umelenga kwenye kitu gani very specific, ila nadhani kwa
Okay. Yeah, maana yake ni kwamba kifupi ni kwamba wako mbali na tulipo sisi. Na do you feel wewe unavyoishi kwa nao maisha yao unahisi ni kitu kizuri ama inabidi tupunguze mwendo kidogo kwenye teknolojia, kwa sababu it's like tunapoelekea ulimwengu wa artificial intelligence is like too much. Binadamu ni kama hafanyi chochote, Tunategemea mashine kwenye kila kitu. Unaifeel hiyo?
Bado kwa kusema kweli kwangu mimi na labda kwa watu wanaonizunguka bado naona watu yani naona nini vitu vingi bado yani kazi nyingi bado zikifanywa na watu. Maendeleo kwa mfano kwenye artificial intelligence na hizi tools kama juzi kati nilipata nafasi ya kujaribu hii nani moja ambayo is very interesting, sijui kama umesikia, inaitwa Chat GPT.
Ah, okay. Okay, Moses, turudi kwenye maslahi ya nchi.
Yeah.
Nimezungumza na madiasporas wengi kutoka sehemu nyingi duniani, na moja ya kitu ambacho wanakiuliza ni kwamba kila mmoja ninayemsikiliza, mnasoma vitu vikubwa sana, mnaongeza maujuzi, mpo kwenye nchi zenye uwezo kuliko sisi. Ni jinsi gani ambavyo kuna mfumo rasmi wa nyinyi kuja kuifaidisha nchi?
Swali zuri sana hilo. Nadhani kwanza inaweza ikaanzia kwa mtu binafsi alafu nyingine ikaendelea ikaja kwa level za juu, level za taifa na serikali.
Okay.
Ila kwangu mimi, kwa mfano, mimi malengo yangu nikimaliza ni kufanya labda kazi kama mwaka mmoja miwili rasmi, alafu kurudi Bongo. Yani naona maisha yangu yakiwa Bongo. Hiyo ni mimi, ila kwa wengine washikaji tunavyoongea na tunavyokutana na nini, sio kila mtu anataka kurudi Bongo kwa sababu kwanza hata watu waliopo Bongo wengi tukiongea nao wanakwambia mwanangu, usirudi kwa sababu hali ngumu, na wazazi, marafiki, ndugu. Na ukiangalia ni kweli, yeah, na ukiangalia ni kweli.
Hali ni ngumu. Okay.
Kwa hiyo inatisha hiyo hali.
Lakini Marekani kuna watu wanalala nje wengi sana pia.
Yeah, Marekani matatizo hayo pia yako mengi kwa sababu maisha ya Marekani ni very expensive na hakuna yule undugu na ujamaa kama home. Ujue home wewe kwa mfano hapo unaweza ukashushwa kazi leo, ila na uhakika mwaka utapita hauna kazi, ila unakula unalala sehemu vizuri.
Na niko mjini.
Hicho kitu Marekani forget it. Yani ukiachishwa kazi leo hauna mshahara, yani the next day landlord anakutoa nje na hakuna ile kacha kwamba sijui nitampigia simu shangazi sijui mjomba.
Utoboi.
Ni mfumo wenyewe wa maisha ulivyo, kwamba kila mtu tu ni kivyake vyake, yani kuna
Hivi hao jamani kweli hawana mwisho wa undugu wao ni kwa sababu hata baba mdogo anamuita mjomba, si ndio?
Oh yes, yeah.
Inakuwaje wanakuwa wapweke hivyo? Wametengeneza ni mfumo gani? Ni kwa nini familia zinakuwa sio kubwa? Kuna watu wa kupigia simu
Yeah, huku bwana ndio mfumo kusema kweli wa maisha. Hakuna zile extended family kubwa. Yaani kila familia huku ukienda ni baba, mama, mtoto au watoto wawili na mbwa.
na mbwa.
Yeah.
Niliongea na mshikaji wangu pia yuko Marekani ambaye ni mwanajeshi, yuko ndani ya jeshi la Marekani lakini ni Mtanzania, naye akaniambia yuko na mbwa wake.
Yeah. Wana huku wanaweka wanakuwa na mbwa, ila sio kama Bongo tunatumia mbwa sana kwa ajili ya security. Huku mbwa wanatumika zaidi kama hivyo pet, yani kama paka vile wakuwa nao kumpet pet, na mbwa ni hivyo hivyo, ila mbwa huku ni kama mwanafamilia vile, yani anavyokuwa treated akiumwa nini.
So mna
It's actually very expensive to keep a dog. Very expensive.
Okay, kwa kumalizia Moses, inakufanya sometimes una appreciate maisha ukiwa Marekani kwa sababu maisha ya bongo, yani kama binadamu ile tunajichanganya, unaweza kumpigia baba mdogo. Tumetafuta namna yetu ya kuishi licha ya kwamba tuna matatizo yetu. Inakufanya hivyo unaona inabidi tubadilishe tulicho nacho.
Hapana, yani inakufanya appreciate sana maisha kwa sababu matatizo mengi makubwa huko, mfano ya akili huko tunazungumzia sana magonjwa ya akili, mental health awareness, kila siku nasikia watu wanajiua na nini, ni very common kwa sababu hivyo mtu anakuwa ndio hivyo, una pesa una kila kitu, ila kuna kitu kidogo huwa kina miss kwenye ile labda social life au kwenye ndio vile yani maisha yalivyo.
Mental health man. Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu kukaa ndani muda mrefu na nini, ndio hivyo mfumo wa maisha ulivyo tofauti na nyumbani, kwamba mtu anaishi kijamaa zaidi, ndugu, marafiki, nini. Kwa hiyo tatizo lako ni tatizo letu, ila huku mfumo wa maisha tofauti. Kwa hiyo ni vitu vinafanya u appreciate sana, yani ukiishi nje ndio una appreciate jinsi gani maisha ya Afrika yalivyokuwa mazuri.
Mm.
Sawa, kuna shida kwa lakini, ila una appreciate kwa kiasi kikubwa mno.
Eh, yeah, definitely. Maana kama kuna kitu kimoja ambacho Wamarekani wangependa wajifunze kwa Wabongo ama kwa Afrika, nini ambacho nahisi wangejifunza?
That's a great question. Hiyo swali zuri sana. Nadhani kuishi kijamaa ni jambo kubwa.
Okay.
Nadhani itakuwa ni hilo tu, kwa sababu pia Wamarekani, kitu kingine kuhusu Marekani ni Wamarekani, unajua they believe they're the best. Yani Marekani wa kawaida anadhani Marekani ndio dunia, yani anadhani Marekani ndio kila kitu. Kwa hiyo huwa hawana udadisi wa kutaka kujua culture nyingine.
Afu nahisi imewapa ujinga pia, imewapa ujinga pia kuhusiana na nchi.
Hmm?
Mimi nimekutana na marafiki zangu, kati ya marafiki zangu ambao hawana uelewa kuhusiana na Afrika, wengi wanatoka Marekani, yaani wanaelewa Afrika kama nchi moja.
Ndiyo, kwa kiasi kikubwa mno na kwa kiasi ambacho mpaka kinashangaza kwa sababu ni jinsi yenye mfumo wa nchi ulivyo, ni kwamba kila kitu kiko based hapa, kiko yani kuanzia lugha, yani kila kitu ni michezo yao, wana michezo kibao haichezwi sehemu yoyote nyingine.
Yeah.
Kwa mfano football is a big sport in America, ingawa hamna, nazungumzia American football, sio soka.
Mm. Kwa nini unaita football na wanarushiana mpira kwa mikono?
Swali zuri hilo mwanangu, ila ndo ilivyo, inaitwa American football ingawa nadhani ndio na hata sijui ilikuwaje.
Umewahi kuelewa? Umewahi kuelewa hao jamaa?
Yeah, nadhani nikicheck kwenye historia naweza nikapata.
Lakini wanaita football na kila mtu anaita football,
Yes, yeah. Ukizungumzia football Marekani ni unazungumzia mpira wa Marekani wa football, sio soka kabisa. Kwanza soka huwa haizungumziwi yani. Kwa kifupi haizungumziwi. Ni mmoja wa mchezo kama watano kwa umaarufu hivi yani, hauzungumziwi kabisa. Kwa hiyo
na magari mnaendesha left, si ndio?
No, actually right.
Ah, au majimbo yanatofautiana.
Yes. No, majimbo yote nani? Au unazungumzia no, labda unazungumzia okay, unazungumzia nani ilipo nini?
Marekani yote na
Unazungumzia steering ilipo.
sterling
Yes, ni left here.
sterling ilivyo eh.
Yes. Yeah, ni left here pia.
Maanake ndo umepata ajali ngapi so far tangu umeanza kuendesha gari kwa sababu ya hiyo?
Ah, no, sio kwa sababu hiyo, kwa sababu mwenyewe bahati nzuri nilijifunzia gari huku huku. Kwa hiyo Bongo nilikuwa sijawahi kuendesha gari, nimekuja kujifunzia huku.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeah,
Yeah,
ajali ya kutokana na swala hilo.
kuna mwanangu aliniambia Marekani wamebadilisha kila kitu, wameweka kifaa mpaka switch za ukutani, anasema wamezigeuza tofauti na dunia nyingine.
Yes, kila kitu yeah, kuna cable za nani ni tofauti. Vitu vingi yeah. But nadhani hizo hata kwa nchi za sisi tunatumia UK, sisi tunatumia UK system.
Yeah, Marekani wana za kwao.
Okay.
Umeme wao pia uko kwenye nani za range za kwao.
Ah,
Vitu vingi Marekani iko, yeah, na kila kitu wanatengeneza kwa ajili yao na wanajitegemea wao, ndio maana huwa wanaamini kwamba everything from America is the best ni kwao.
yeah.
Kwa hiyo ingawa kwa kiasi fulani unaweza kukubali, kwa sababu ndo hivyo watu wanagombania kuja Marekani na nini.
Yeah. Yeah, ndo ndoto yao ilivyo.
Yeah.
Watu wengi wana nani huko. La mwisho kabisa ni climate change bana. Umeniambia kwamba nyumba zinaamuliwa na hali ya hewa. Ilikuwaje hiyo bei za nyumba?
Ah, okay. Hapo ni kwa sababu moja kubwa hivi. Kwa mfano mimi napoishi hapa Midwest, Ohio, hali ya hewa ni mbaya kiasi kwamba sio kila mtu anakimbilia kuishi. Yaani ukiambiwa uchague uishi wapi Marekani, uweze ukasema ah, nataka nichague niishi Cleveland, Ohio, watu watakushangaa kwa sababu hali ya hewa ni mbaya.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu gani uje hapa? Kwa hiyo
Mbaya unamaanisha nini?
Hali ya hewa mbaya ni kwamba kipindi kirefu sana cha baridi, kwa miezi 6, miezi 7 ni baridi kali, watu wako ndani, kuna snow sana. Kwa hiyo yeah, ni hali ya hewa sio nzuri, sio rafiki kivile ukilinganisha labda na majimbo mengine kama California au Florida. Yeah, mwenyewe na mpango wa kukimbilia Florida mambo yakiwa mazuri, kwa sababu hali ya hewa kidogo ni kama Bongo vile.
Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo huwa inaleta kidogo nani, hakuna demand kubwa ya watu kuishi, kwa hiyo obviously bei za real estate zinakuwa chini, ndio maana kidogo affordable, kwa sababu sio watu wengi wanakimbilia kuishi hapa ukilinganisha na majimbo hiyo kama California au Florida, kila mtu anataka kwenda kuishi huko.
Ah. Ah. Florida nasikia ushuani Florida mwanangu.
Yeah, inategemea pia na mji na sehemu. Karibu kila jimbo, ni ngumu kusema jimbo fulani labda ni la kifahari au vipi, inategemea na mji gani, kwa sababu kila jimbo lina matatizo yake.
Mm.
Kuna sehemu za chini, kuna sehemu za watu wenye uwezo, yeah, ila kuna baadhi zinajulikana ni maeneo ambayo real estate, yani kodi za nyumba ni kubwa, miji yote mikubwa hii ya Miami, Atlanta, San Diego, sio Los Angeles.
Okay. Okay.
Yeah, ila sehemu tunazoishi hizi za miji midogo midogo hakuna demand kubwa, kwa hiyo bei obviously zinakuwa chini za vyumba na nyumba.
Oh yeah.
Yeah.
So mwanangu haina no, I hope umeshamuona mtoto wa kinani wa Kimarekani huko. Hivi hivi anakuwa ni wa Kimarekani. Anakuwa ni mtoto wa Kimarekani au wa nini? Sababu Marekani kama dunia kubwa sana, kila mtu mgeni kama da.
Wageni wapo, ila inategemea, Wamarekani wako wengi sana. Kwa hiyo kwa mfano inategemea na mji ulipo. Ukiwa na mji ambao kwa mfano mtu akiishi DC, nikitembea washikaji zangu, kuna watu wa mataifa mengi, yani kila taifa.
Mm. Hivi najua wana ile ufundi kwamba mademu wa Kitanga wana mambo haya, watoto wa Kiarusha wana mambo haya. Najua nayo huko
Hamna ukabila huo. Kwa hiyo stereotypes labda zinaweza zikawa labda kwenye nywele, aina za nywele, ila hapana, hakuna ukabila kihivyo, hamna stereotypes za makabila kihivyo yani, yeah.
kwamba watoto wa New York. Ah, yeah.
Naona kuna washikaji naona kuna washikaji zangu hapa kwenye nani, kuna mshikaji wangu mmoja yuko Australia hapa, namuona yuko kwenye chat amejoin.
Basi wazo, shukran sana. Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo anaweza kawa vizuri sana naye ukaongea naye next time.
Madini.com.
Si mle mle.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.